Sasa ni kupashe mengine. Rais William Ruto amewataka Wakenya kuwa na ari ya kutaka kufanikiwa, kuamini kana kwamba kila kitu kinawezekana na pia kutotosheka na vitu vidogo. Rais akibaini kuwa kwa muda mrefu Wakenya wamekuwa hawana imani na ahadi za serikali, hapa akitoa mfano wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na pia utumizi wa bodaboda zinazotumia kawi safi. Aidha, ametoa ahadi kwa wawekezaji kuwa serikali itawaunga mkono katika kuwekeza nchini na kufanikisha maendeleo. Mwanahabari wetu Fredrick Wambua anaarifu.
Ni katika mkutano wa uwekezaji katika kaunti ya Kilifi na uliohudhuriwa na Rais William Ruto. Katika hotuba yake, Rais William Ruto akisema kuwa kwa muda mrefu taifa la Kenya na Wakenya kwa ujumla hawajakuwa na ari kwa kiasi kikubwa kufanikisha malengo yao na hasa katika kuamini ahadi kutoka kwa serikali kuu, akitoa mfano na ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Our ambition has been very small. When you tell Kenyans we are going to build 200,000 houses, they say it is a lie. When we came here last year and said we are going to put together a team that is going to unlock special economic zone in our region. And I remember when I had a meeting with Professor Orama in Mombasa last year, and we did announce $1 billion of investment in special economic zones in our country. $1 billion looks so much money. People are saying, no, this must not be true. Because our ambition is small.
Rais akiwataka Wakenya kuwa na ari kubwa ya kufanikisha maendeleo na kutaka kufanikiwa na kuachana na tabia ya kutosheka na vitu vidogo vidogo vya mzaha na kuwa na matumaini kwamba kila kitu kinawezekana.
We are used to mediocrity. We are used to smallness. We must stop this smallness of mind and begin to think big and to think seriously. Let us raise our ambition. Let us stop thinking small. Let us stop thinking, oh, this is not possible and this is not possible. We've had this for a long time. These are the usual stories. It is not the usual stories. And let's keep focus. When I said that we will have motorbikes that will use electricity, you will not need to buy fuel. Many people say, don't know this, how is that possible? Today we have motorbikes in Kenya that are using electricity.
Aidha, amewaahidi wawekezaji kwamba serikali ya kitaifa na Wakenya kwa ujumla watawaunga mkono kufanikisha maendeleo nchini na pia kuzalisha umeme utakaofanikisha viwanda na biashara nchini.
We as Kenyans must know our 2,300 megawatts cannot drive any meaningful industrialization. We need at the minimum 10,000 megawatts of energy so that we can power the industrialization and the manufacturing of our nation going into the future and position Kenya as the place and the destination for manufacturing and industrialization programs that are coming from the rest of the world. So I just want to assure you, assure the investors who are here, that government of Kenya is making policy decisions, whether it is fiscal, whether it is in the area of infrastructure, whether it is in the area of making sure that our special economic zones have the least bureaucracy so that we can create a better hub of industrialization and manufacturing in Kenya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.